Nasema wewe binafsi, kama hautakuwa ladha kwenye maisha yako, hauwezi kuwa ladha kwenye maisha mengine.
Yahweh.
Hiyo pete hapo nyuma ing'oke.
You're the lion and the lamb.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu anataka ukawe na discernment, ufike hatua ukaweze kung'amua kwamba hichi kifua kinachoniuma, ili jicho linalocheza sio uchawi, ni nature. Kuna kipindi mwili unakuwa hivyo, jicho linacheza, na kuna kipindi utaiambia homa, ninakupa masaa 24. You will not dwell in my body. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa katika nchi na wanaikiri kwamba ni nzuri, lakini wanamwambia mtumishi wa Mungu Elisha kwamba hii nchi inazaa mapooza. Maana yake tumejaribu sana kufuga, mifugo inakufa. Tumejaribu kuzaliana hapa, hatuongezeki. Kuna matumbo ambayo the only thing that changes kuhusu hayo matumbo ni umri, lakini hayazai, hayaongezeki. Kuna biashara ambazo ukiziangalia haziongezeki. Kuna huduma ambazo kama utaangalia katika ulimwengu wa roho haziongezeki. You live hand to mouth. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiweza kukuishisha maisha ya hand to mouth, yani kwamba unapokea, unakula, kimeisha. Maana yake anajua miaka 40 mbele kutoka leo wewe utakuwa ni maskini wa kutupa. Kwa sababu you don't have savings. Hauna unachowekeza, kila unachopata unakula, na mtaji wako pekee ni nguvu yako. Mungu anataka watakatifu wakawe na akiba. Life of abundance maana yake kimejazwa na kinasukwasukwa, lakini matumbo ya watu wengi yamepoa. Yesu alipokuwa akinifundisha hili somo akaniambia kuna mataifa ambayo raia wa hizo nchi, tumbo la nchi yao kwanza, all countries are called she, si ndio? Nchi zote zinaitwa she, maana yake countries are female. Sasa nchi zao zinazaa, lakini watu wake wamewekewa ugumba, hawafaidi zao la nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawalifaidi lile zao, lile zao linafaidiwa na watu wengine. Kama wewe umetoka kwenye taifa la namna hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Nasema unaweza ukaamuru kwamba kila ninapopakanyaga mimi patazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kinachonihusu mimi, unaweza ukaielekeza migodi, unaweza ukaelekeza mashamba na biashara, ukayambia as far as I'm concerned, mimi mtanizalia. Mnaweza mkawa ni wagumba kwa watu wengine, lakini kwangu mtazaa. Kama inawezekana mtu akaingia mgodini akamtoa kafara mwenzake na ndio madini yakaanza kutoka, lazima uamini damu aliyotoa haina thamani kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza ikamwagwa kwenye mgodi ule ule na ukavuna kwa mavuno yale yale na zaidi. Ila watakatifu wengi sana hawajaamini nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Nenda kaiambie damu ya Yesu ikae wapi na iondoe nini. Wewe mwenyewe ni shahidi wapi pana mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupata mtaji afu ukiwa kwenye kipindi cha kujishauri nini cha kufanya mtaji unaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata 600,000, kwanza unaenda kujipa pole KFC. Alafu unafurahi, unajinyosha, unasema imekuwa. Unawashirikisha marafiki zako wawili watatu ambao wanawekaga status za biashara. Unaambia okay, fulani sijui nifanye nini? Na wanakupa mnachakata ile biashara. Iko vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mtaji umepatikana. Nguvu ya biashara haitoki kwenye mtaji, inatoka rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Inatoka kwenye mikono ambayo imeondolewa utasa. Kuna wakulima ambao wanachuma tani moja ya mahindi da, lakini wanakaa kwenye mtende kule, kwa sababu shamba limeondolewa sasa utasa, lakini mikono yao imewekewa utasa. Pesa wanapata, waulize wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila wanafuga ng'ombe wengi sana na wanauza kweli kweli, lakini the maximum they can do ni kuendelea kuoa na kuoa na kuoa. Sababu nini? Ni kweli ng'ombe zipo na pesa inapatikana, lakini kwa nini yule mtu aendelei? Ni kwa sababu amekosa jicho la roho kujua utasa wangu uko wapi. Kuna watu utasa wao upo katika kile wanachokipata, sio kwenye ardhi. Ardhi inawajibu, lakini wakifika wao binafsi ndani hawawezi kujijibu, wakazalisha. Kila kinachopatikana kinaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka leo tukaombee matumbo kwa mzigo. Tukaombee tumbo la biashara yako kwa mzigo. Tukaombee familia kwa mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times. Nasema out of thy belly shall flow rivers of living water. Kwa nini maji yaliyo hai yatoke kwenye tumbo? Kwa nini yasitoke kwenye macho? Kwa nini yasitoke kwenye mdomo? Maana ni kwa kinywa mtu ukiri. Kwa nini zile offspring zinazosemwa zisitokee mdomoni? Anasema out of thy belly shall flow rivers of living water. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza usi experience certain capacity ya nguvu ya Mungu kwenye maisha yako kama tumbo lako la kiroho likiwa limefungwa. Kama unaamini una macho ya kiroho, basi uamini pia una masikio ya kiroho, una pua ya kiroho na una tumbo la kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa natamani kila mtakatifu akajue kwamba kama tumbo limefungwa, tunasema mito ya maji itatoka ndani yake. Itatoka ndani ya nani? Mito iliyo hai haitoki kwenye tumbo lililokufa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema maji yaliyo hai hayawezi yakatoka kwenye tumbo lililokufa. Ni kwanza ukali revive tumbo lako. Wewe ni revivalist sehemu Mungu aliyokuweka, lakini hautakuwa chumvi mpaka utakapojitia ladha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe binafsi kama hautakuwa ladha kwenye maisha yako, hauwezi kuwa ladha kwenye maisha mengine. Yesu anasema nyinyi ni kama chumvi ya ulimwengu. Chumvi ya ulimwengu yenyewe imekosa ladha na maisha yake. Ndio maana imetafuta ladha kwenye mahusiano, imetafuta ladha kwenye simu, imetafuta ladha mbali na nyumbani, kwenye pombe na kwenye kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. God is good all the times. Sio kila ambaye anakunywa pombe ni mlevi, si tunakubaliana? Nasema sio kila anayevuta bangi ni muhuni. Ni kwa sababu watu wanatafuta comfort kwenye sehemu isiyo sahihi na hawajui how to go about it. Hawajui ni nini wafanye. Kwa hiyo mtu anajikuta amejiingiza sehemu isiyo sahihi kwa sababu anakosa ladha kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni bora avae uhusika mwingine. Hicho ndio kitu vijana tunapambana nacho sana siku ya leo. Kizazi cha leo kupambana mno kwa ajili ya kujibeta ama kujifanya kufanana na idea fulani nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani watakatifu leo wakati tunaomba ukaiambie ardhi, kwangu mimi utanizalia. Ukaambie kwenye ukoo, kama walitamka uzao wa kiume utakuwa wa hivi hivi, na mimi nashika tumbo leo nabadilisha uzao wa kiume kwetu kwa jina la Yesu. Nasema kwa kupitia mimi, kwa sababu Biblia imesema chemchemu za mito iliyo hai zitatoka ndani yangu. Ninatamka sasa, hata kama sikuwazaa mimi, nitawabadilisha kwa jina la Yesu. The moment you say that, revival inaanza ndani yako, alafu inawafuata mpaka wale watu. We revive their spirit, we revive their souls, we revive them. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kuwa na roho ya maombi sana afu ukala ndotoni, ukashiba, ukaamka vizuri umeshiba, afu kutokea pale ukaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuona kabisa kwamba maombi yako yanasababisha vibration kwenye madhabahu za nyumbani kwenu. Umepatingisha, umepatingisha, na wanasema kwa kreki anazozisababisha, misingi ikiendelea kutingishika hivi ndani ya wiki 3, hatutaweza kuendelea kukaa ndani ya hili jengo. Maana anapoomba daa, misingi huku inaendelea kutingishika. So we have to do something. Wanasema sawa, 500 hii hapa, kanue nyama. Bwana Yesu asifiwe. Nyama zao sio bei, maana wanazitoa makaburini, wanazitoa kwa ng'ombe aliyekufa. Wanakuja wanakupikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ikija ndoto hauwezi ukaota kile chakula kama kilivyo, unaota pizza, unaota burger. Na ukimaliza kula unaamka hutaki tena breakfast, najua imekutokea. Ukitoka hapo kibali hakipo tena, they are dealing with your stomach. Kama wewe umeshawahi kujazwa Roho Mtakatifu utajua nguvu ya kupush kuomba sana unaitoleaga tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mliojazwa Roho Mtakatifu mnajua kwamba ukishaomba sana masaa mawili matatu kile ile siku ya kwanza, misuli ya tumbo inabana. Kuna siri Mungu ameiweka hapa. Tumbo lako la kiroho linakusaidia kupushi nguvu juu, na kinywa chako kina utter words. Kinywa chako kina utter words. Ndimi yako inafanya hivi. Mwingine anaongea Kiaramaiki, mwingine anaongea Kihebrew.
Baada ya siku ya Pentekoste walipojazwa Roho Mtakatifu, Petro aliinuka with the language of Aramaic, akawaambia, sikieni wanaume wa Israeli, hichi mnachokiona sio kawaida, msije mkazani tumelewa. Ni saa 3 ya asubuhi, na taratibu ya mji wetu hatunywagi pombe usiku, hatunywagi pombe asubuhi. Kwa hiyo unachokiona sio pombe, ila kilichotabiriwa na Yoeli. Alisema tutamiminiwa hilo. Alipotoka pale aliongea Hebrew, aliongea Aramaic. Kile kilugha alichokiongea, ile nguvu aliyotumia kunena, it started with their belly. Na kutoka pale mito ikamwaga maji kwa watu 3,000. Kanisa likaanza na watu 3,000. Unapozuiliwa kwenye tumbo lako, wanazuiliwa kile ambacho kinaweza kuzaliwa kesho yako. Petro baada ya kunena vile, angetoka pale angesinzia, wakamlisha kwenye ndoto, asingeenda kwenye ile injili pale nje na wasingeokoka wale watu 3,000. Wanapokulisha kwenye ndoto hawataki ushibe, wanataka kuzima nguvu iliyo ndani yako ya utekelezaji. Ndio maana ukiamka ile siku, mtu anayekuongelesha unaona kama anakubuguzi. Unaposumbuliwa usiku sana, unaposumbuliwa unakuwa na sleepless night, angalia unavyoamka na hasira. Angalia unavyoamka out of mood, maana Mungu ameudesign usiku ili akili yako ipumzike, uamke with a fresh mind because of a fresh opportunity anayoileta. There is a fresh opportunity inakungoja, na shetani akiona Alhamisi inawaka, basi usiku yuko tayari kuingia gharama kukuletea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu alinishirikisha akisema walipita njia panda wakakuta kuku ameungwa na ugali pembeni, wakaupita. Anasema, mtumishi, unaweza ukautamani hata kuula, umependeza ule ugali. Nikamwambia, kwa nini uliwacha? Anasema ulikuwa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanachotafuta pale, wameingia gharama ya kuku ambaye yamkini mchana wao hawamli. Wanachotafuta sio wewe ule kuku ushibe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapokuletea chakula, it's a symbol that we are looking for the power in your belly. Tunatafuta nguvu iliyo ndani ya tumbo lako. Leo nyinyi mnajua watu wengi walioshika mimba lakini hawakuzaa. Leo mnajua watu wengi sana ambao imefika hatua wanaficha mimba mpaka wazae, maana wanajua kuna vita inapigwa sasa hizi. Watu wakijua kwamba umebeba mimba wanatamani sana wamtoe yule mtoto. People are fighting your womb kwa jina la Yesu wakashindwe. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapolala ukaota umekula, unapoamka kitu cha kwanza sio kujuta. Kitu cha kwanza ni kuingia kwenye maombi ya toba na rehema ya mlango uliopatikana mpaka ukaweza kufanyiwa kitu kile. Alafu baada ya hapo ni wewe kuomba kwa imani, kujua kwamba unaweza ukatapika, unaweza usitapike, lakini kimetoka kwa jina la Yesu. Anasema watakula vya kufisha. Ni kwa sababu gani? Mimi nawaacha, ninaleta revival, lakini watawaletea vya kufisha. Sasa Yesu anawaambia kupitia Marko kwamba mtakula vya kufisha, lakini havitawadhuru. Alafu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kumbe kuna uhusiano juu ya kuweka mikono kwa wagonjwa wakapata afya, juu ya biashara yako kupata afya na wewe kufishwa kwenye tumbo. Unaweza ukaletewa roho ya kukufisha kwenye tumbo, ukaenda kuweka mikono kwenye biashara ikazama pooza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwovu akijua una kipawa kikubwa haji kama adui. Mtu mwovu akijua una kitu kikubwa ndani yako anakuja kama pando la rafiki. Ni vigumu kukubali juisi unayoipenda kwa adui, lakini ni rahisi kwa rafiki. Ndio maana kuna watu kwenye biashara yako wameshakuwa marafiki, wameshajua unachokifanya na wanakiti kabisa. Akija unasema usikae huko, ingia upande huko. Anakaa kwa hivi na unasema simwambiagi mambo yangu yote, lakini chakula chake unakulaga. Akishaleta kile chakula anajua I can monitor her, I can monitor him because I gave them food. Kwa hiyo wanaweza wakakaa mbali wakamonita mapato yanayoendelea pale Buguruni kwenye biashara yako kwa sababu ya chakula ambacho ulikula kwenye mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namwombea mwanafunzi mmoja ambaye kichwa chake ni kizito, lakini Kristo ananiambia huyu mtu kichwa chake sio kizito, ana akili sana, isipokuwa akili yake anaisomea mtu mwingine na their classmates. Na walianza kwenye kuazimana vitu, na ikatoka kwenye kuazimana vitu, yule binti akaanza kupewa vyakula.
When you pray, anasema anasikia makelele anapiga masikioni. Mnaweza mkawa mmekaa kama hivi kwenye neno, akabinua kiti akasema nasikia kelele sana. Na hapo hapo amempandia roho ya lesbianism. Lakini roho zote zimepata uhalali not through an enemy, through a friend who brought food. Kupitia rafiki ambaye hakuleta sumu, alileta chakula. Shetani anaweza akadim vision yako kwa kupitia unachokula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapita UK. Kwa hiyo yeye yupo UK, inabidi leo ale mgawa huu, kesho ale huu, kesho kutwa ale huu. Kuna nguvu katika tumbo lako ya kuamua unamuoa mtu aliyekuzidi umri mara mbili kwa sababu tu ya kula chakula chake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuamua kesho, ya kuamua jicho litaona ama halitaona. Yesu anaondoka, anawaacha mitume na anasema we must share a communion. Analeta divai, analeta mkate, wanakula pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutokea pale wanashikamana pamoja mpaka mwisho wa huduma zao. Wako 12, kila mtu ana huduma yake, lakini kwa sababu ya ile Holy Communion wakawa wamoja mpaka mwisho wa huduma. Kila mmoja akafa kifo chake, lakini hatukusikia wao kutengana. Sasa sikia, Paulo akwepo siku anakunywa ule mwili, yeye akaongozana na mwenzake vizuri, lakini ilipofika misuguano kidogo akasema Apolo ataenda huku, mimi Paulo nitaenda huku. Bwana Yesu apewe sifa. Wote wakalitumikia kusudi la Mungu, lakini kila mmoja na njia yake. Ile Holy Communion iliwaunganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema itafunguka hiyo ardhi kwa jina la Yesu. Kuna appetite wakikuona unayo kwa kipindi kirefu, na kwa jinsi ulivyoumbiwa faida ukaendelea hivyo, wanajua utafika wapi. Ghafla unaanza kusikia uzito wa kuamka na wa kuendelea kupasiu kile kitu. Kumbe Mungu alishaamua ndani ya miaka fulani ndio kianze kuchanua. Ghafla unaanza kusema kitu fulani mimi sioni kama naweza kufanya tena. Wafuga kuku, mmewahi kufuga kuku? Mpo? Maisha wote na mtaji unarudi na faida inarudi na haurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapata faida kubwa sana na unajikuta haurudi tena kwenye kile ulichokuwa unakifanya. Ni kwa sababu nini kinaondoa ile appetite yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakilitamkia kwamba ili tumbo litazaa mara moja, halizai kweli tena mpaka wewe utakapolifungua. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kusikia wazazi ambaye amezaa mtoto mmoja na anatafuta uzao mwingine kwa shida? Ni kwa sababu alishazaa mara moja, wakajua anazaa vitu great kiasi gani. Sara, Rebeka, wote walitakiwa kuzaa manabii, na kwa sababu walikuwa wanazaa vitu vikubwa, matumbo yao yalifungwa. Akaja Raheli pia, wakajua anachoenda kukizaa ni kitu kikuu, tumbo lake pia likafungwa. Eliza aliyekuwa anatakiwa tena kuja kumzaa Yohana Mbatizaji, tumbo lake lilifungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anafanya vita na tumbo ambalo najua lina uzao great. Kama ule uzao ukija, atafanya vita na kile kilichozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji akajua maisha yake, akajua wapi anatoka, akajua wapi anaelekea. Biblia inasema alikaa nyikani siku zote akiomba, akikua, akiongezeka nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu pekee utakayoshinda vita zako za kiroho kinyume na vitu vilivyopandwa kwenye tumbo, it's the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sehemu pekee utakayoshinda vita zako za rohoni ni katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza habari za mzaliwa wa kwanza, sijui ni wangapi bado wanaziombea. Amina. Nasema sijajua ni wangapi bado wanaziombea, lakini unapotoka kwenye somo likawe ndio prayer point yako mpaka utakapopata lingine. Very soon tunaenda kuomba, na wakati tunaomba kamwambie Kristo Yesu, chochote kilichotamkiwa kufishwa kwenye tumbo langu ninakirejesha kwa jina la Yesu. Nasema chochote ambacho kimefishwa kwenye ardhi, tunapanda hatuvuni. Nataka nikwambie very soon watatoka humu watu ambao watakuwa wanapanda wanavuna, kama wataamini kwa jina la Yesu. Tutaanzisha biashara na tutasema tumbo la mahali hapa, yamkini hii frame imeachwa, nimepata very potential frame, yamkini imeachwa kwa sababu ya kuzaa mapooza. Kwangu mimi haitanizalia mapooza kwa jina la Yesu. Ninatamka kuja kwangu hapa ndio turning point. Usikubali kuwa chumvi alafu ukose ladha.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Jipime umeweka ladha sehemu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama katika nyumba yenu mliopanga watu wanatamani uhame, wewe sio chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sasa kuna wale ambao wanatamani uhame kwa sababu ya maombi yako, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni chumvi, watu watakuja kutafuta ladha kwako. Biblia inasema wewe ni chumvi na chumvi haiharibiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana kila kilichoharibika kitatiwa ladha kupitia wewe. Lakini wako watu ambao wao ni chumvi na wanangojewa kwenye ukoo sana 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 waingie kwenye maji yasiyokuwa na ladha ili apate ladha, lakini wao wenyewe bado ndani yao hawajapata ladha. Nasema ukawe chumvi kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe chumvi kwa maneno yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiende sehemu sehemu kukusanya vile vichumvi wanavyovigawa, vitakukatisha tamaa. Amina. Nasema vitakukatisha tamaa ukiona havifanyi kazi. Kumbuka Biblia ilisema mimi sio pakti. Amina. Mimi ndio chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio chumvi ya hiyo familia. Haya mambo ambayo umeanza kuyaona kwamba this is not right, Mungu ameanza kusema na ufahamu wako, na wewe ndio utaanza kuyabadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Many people are not in line with God. Watu wengi hawapo kwenye mstari Mungu aliotaka. Kuna watu wameshaumbwa tayari, wamekuwa designed kuchunga kundi la watu, lakini sasa hizi yupo mbali sana, anafanya vitu vingine. Nataka nikwambie, kwa sababu hujakaa pale ambapo unatakiwa kutia ladha, vyote ambavyo unavifanya hautaviona vina ladha. Ndio maana kuna watu wanaweza kukutolea shuhuda, ambia mimi mwaka fulani nilikuwa na kazi ya maana sana, nilikuwa naingiza mpaka milioni 8 kwa mwezi. Unamwambia pale ulitokaje? Anakwambia hata sijui. Sijui nini kilitokea. Ile kampuni ilikuwa vizuri, yani yule bosi alikuwa afanyi maamuzi bila mimi. Lakini tunamuuliza iliishiaje wewe kwenye ile kampuni? Anasema sina maelezo, nitakwambia siku nyingine. Kabisa sehemu fulani ni utani, haiwezi kukua. Lakini tuna force kwa sababu frame imepatikana na mtaji upo. Alafu baadaye tunakuja kumlaumu Mungu, lakini mwanzo hatukuanza naye. Kuna mtu alipanda mazao ala kumshirikisha Mungu, naye alikuwa ni mtu wa Mungu. Alipoona mvua zinachelewa akamwambia Mungu, mbona huleti mvua? Mungu niletee mvua. Mungu akamwambia sina ratiba ya mvua hichi kipindi, ungenishirikisha kabla ya kupanda. Sasa siwezi nikaleta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie watu wa Mungu, maeneo haya mvua hainyeshi mpaka kule tuwezeke. Mnaamini? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tufunike bati kule mvua ije. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tukawa tunaambia Mungu zuia mvua tufunike kule. Kuna mtu upande wa pili anajenga, analima. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulitangulia kumwambia Mungu hivyo, Mungu anaangalia ulichotangulia kukisema. Anasema yeye ni Alpha, yeye ni Omega. In between ndio unaingia wewe. Nasema hapa katikati ndio unaingia. Yeye ni mwanzo, kabla ya vyote kuanza tunamtanguliza yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame tunapokwenda kuomba. Naona wakati tunaombea yale matumbo vitu vinatokea. Wafalme walilala kwenye tumbo la Sara, ila baraka zilikuwa kwenye Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wafalme wamelala kwenye tumbo lako na linapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliombea leo lifunguke kwa damu ya Yesu. Umeinuliwa, umeinuliwa. Karibu hiyo nyimbo kaka. Umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji twakusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji twakusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Muda huu na majira haya tunapokwenda kuomba, Mungu anaenda kuwafungua watu wake kwa nguvu sana. Nguvu za Mungu zitaanza kutembea kwenye matumbo, kwenye vitovu vya kiroho. Yesu, ninaachilia nguvu zako sasa. Kama upo huko nyuma unatamani kuokoka, mfungulie Yesu moyo wako. Mwambie Yesu, karibu ndani ya moyo wangu ukanihudumie.
Ongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe Bwana.
Yesu Kristo, wako watu wamefungwa matumbo, naona vitovu, vitovu vilivyounganishwa na kuzimu, vitovu. Moto uanze kupita kwenye vitovu, vitovu vya kiroho, vitovu vya kimwili. Yoyote aliyefungwa tumbo, yoyote uliyefungwa tumbo, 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 ramasikado ramasheteria manderiasa reko rabashanderi rabakoria kila mmoja ziambie hizo nguvu sasa, riko katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia uwepo sasa. Bakoria, ora mashanda bakoria, jina la Yesu Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee sasa. Ora mashanda basaka bakoria, kemea kwa moto kikatoke sasa. Riko manderebosinga manderebosaya nderebosia, ora mashanda basaka, ora mashanda bakoria mandarabaka. Kemea sasa kwa moto, kemea kamata tumbo lako, kemea wadudu wa unga. Rapakaria darabasata, rapashanda bakoria darabasata, ora mashanda basaka bakoria, ora mashanda basaka bakoria, indarabashanda bakoria darabaka, indarabashanda bakoria darabaka, indarabashanda bakoria darabasa, indarabashanda bakoria darabaka, indarabashanda baka, indarabashanda bakoria darabaka, indarabashanda bakoria darabaka, indarabashanda bakoria, ora mashanda basaka katika jina la Yesu Kristo. Chochea omba, usikae kimya, omba. Fungua tumbo lako, fungua ardhi yako, fungua ardhi yako. Hiyo tumbo iliyofungiwa,
Moto, usinyamaze, ita moto, omba, ita moto. Yesu ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Ita moto, omba, ita moto, tazama, ita moto, ita moto, omba, ita moto, omba, ita moto, ita moto, ita moto. Kwa damu ya Yesu moto, kwa damu ya Yesu moto, kwa damu ya Yesu moto, kwa damu ya Yesu moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, ita moto, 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 moto.
Jesus, Jesus.
Kwa damu ya Yesu, moto, kwa damu ya Yesu. Omba, ita moto, omba, ita moto, tembea, tembea, omba, ita moto.
Moto, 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 moto sasa, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake. Ninachoma kazi ya shetani, ninachoma sasa kwa jina la moto sasa. Haya, moto, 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 moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto. Roho Mtakatifu, tembea kwenye matumbo sasa, tembea sasa kwenye haya matumbo, tembea sasa kwenye haya matumbo sasa, tembea kwenye haya matumbo kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kwenye matumbo, tembea kwenye matumbo, tembea kwenye haya matumbo sasa. Moto wako inatamka kupona, inatamka kupona, inatamka kupona kwa jina la Yesu Kristo, pona kwa jina la Yesu Kristo, pona kwa jina la Yesu Kristo, pona. Usikae kimya, kila mmoja tambia tumbo lako, tambia tumbo lako, tambia tumbo lako. Moto, moto, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo. Huyo pepo anayezuia, huyo pepo anayezuia, namkatakata, namkatakata, Ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto.
Baba, oria masaka yarabo. Ardhi yako iwe moto, iwe moto, iwe moto, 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 moto pale, moto pale, moto.
Moto kwenye tumbo. Haya, hiyo tumbo ishike moto. Tumbo, tumbo. Naona matumbo mengi yamezuiliwa. Matumbo mengi, matumbo mengi. Shika moto kwa jina la Yesu, moto.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekarabababa. Oria kata.
Nguvu za Roho Mtakatifu zilete tena, zilete tena kile kilichopotea, ile sight iliyokata, ile sight, yale macho yaliyokuwa yanaona sana, yale macho ya rohoni, yale macho yaliyofishwa kwa sababu ya kile ambacho ulikula. Kwenye yale matumbo kule nyuma, pita kwenye ile tumbo pale katikati. Kwa jina la Yesu Kristo, pita kwenye hiyo tumbo sasa, moto wako pita kwenye matumbo katika jina la Yesu Kristo. Yes. Yes, unaletewa lugha mpya, unaletewa lugha mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaletewa usemi mpya, usemi wa kimbingu. Nasikia unaletewa usemi wa kimbingu. Na see the Holy Spirit.
Oria masaka yarabo.
Nguvu ziingie nyingi, nguvu za Roho Mtakatifu zishuke nyingi ndani, zishuke nyingi ndani, zishuke kwenye tumbo, zishuke kwenye tumbo, zishuke.
Oria masaka yarabo.
Kataa mapoza, kataa mapoza kila mmoja, kataa roho ya mapoza, kataa roho ya mapoza kwa jina la Yesu Kristo, kataa roho ya mapoza. Ninaona
Naomba,
kaa huku naomba, kaa huku naomba, kaa huku naomba, kaa huku naomba. Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba sasa roho ya mapoza ikatoke kwenye kile kidole, ile pete, ile pete, hiyo pete, hiyo pete ya kipepo itoke, hiyo pete ya kipepo, hiyo pete ya kipepo, hiyo pete ya kuzimu.
Oria masaka yarabo. Oria masaka yarabo. Oria masaka yarabo. Oria masaka yarabo.
Haya, moto pale kwenye pete, pale kwenye pete, pale kwenye pete, pale kwenye pete.
Oria baba baba. Oria kaya baba baba.
Pete, pete, pete kwenye pete ya kuzimu. Ukiwa umeinua mkono juu, pete. Damu ya Yesu ipite kwenye hicho kidole sasa ikaondoe walali. Haya, pale nyuma kuna pete. Hiyo pete hapo nyuma ing'oke. Hiyo pete jini maaba. Kwa jina la Yesu pale pale ulipo. Haya, moto, moto, moto kanisa zima. Vidole vingi naviona. Hivyo vidole vyenye pete za majini maaba. Hivyo vidole vilivyowekewa roho ya kufa. Moto upite kwenye hivyo vidole sasa. Haya, moto. Moto kwenye vidole. Moto kwenye vidole, na ngoa hizo pete. Haya, hizo pete zianze kung'oka. Hizo pete zianze kung'olewa. Kiu ya pombe, kiu ya zinaa, kiu ya dhambi ianze kukaushwa. Chemchemi ya kiu ya dhambi ikauke. Chemchemi ya kiu ya dhambi ya uzinzi ikauke kwa jina la Yesu Kristo. Pete ng'olewa. Pete unaifisha biashara kwenye kichwa sasa. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwenye macho, moto kwenye macho, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwa jina la Yesu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu kwa nyuma, moto kwenye miguu kwa nyuma, moto wa Yesu. Moto wako Roho Mtakatifu, moto wako Roho Mtakatifu. Moto aliyepitia zinaa. Haya, moto, moto, moto kwenye hiyo ndoa, moto kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa. Moto, moto, moto. Haya, moto, moto, moto kwenye macho, moto. Kuna watu wana vitu kwenye macho. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu kwa huyo kaka, tembea Roho Mtakatifu kwa huyo kijana, tembea Roho Mtakatifu kule nyuma, tembea kwenye hiyo charity kubwa, tembea kwenye hiyo charity organization, tembea kwenye hiyo charity pale nyuma. Fire! Kuna mtu ametegewa ajali. Ukikaa unawaza unakufa, linakuja wazo la kufa. Roho Mtakatifu nashusha nguvu zako pale pale alipo, moto wako pale pale alipo, moto wako pale pale alipo. Malaika wa Yesu Kristo Mlioshuka huko nyuma sasa, anzeni kuwakamata hao wenye ajali, anzeni kukamata hizo roho za ajali, anzeni kukamata hizo roho za ajali. Kamata hiyo roho ya ajali, kamata hiyo roho ya ajali, kamata hiyo roho ya ajali. Hicho kiuno kilichowekewa mapooza, moto kwenye hicho kiuno, moto kwenye hicho kiuno, moto kwenye hicho kiuno, moto kwenye hicho kiuno. Una huduma kubwa. Huyo mwenye huduma ambaye wanamzuia, nguvu za Roho Mtakatifu zikuite sasa mbele. Miguu yako ipewe nguvu ije yenyewe. Miguu yako ipewe nguvu pale. Kuna mtu ana waombaji wa huduma, waombaji wa huduma, itika. Nguvu za Roho Mtakatifu zikutoe hapo ulipo. Wewe unayejificha, wewe unayejificha, uliyeitiwa kazi afu unajiuliza utaanzaje? Haya, moto ukushukia, moto ukushukia hapo ulipo, moto ukushukia hapo ulipo, kulete mbele, moto ukushukia hapo ulipo, moto ukushukia hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, kwenye hayo macho, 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 macho yaliyotiwa upofu, macho yametiwa giza ya watu. Mtakatifu ulipo, moto wa Roho Mtakatifu ulipo, moto wa Roho Mtakatifu hapo ulipo, moto wa Roho Mtakatifu hapo ulipo, moto wa Roho Mtakatifu hapo ulipo, moto ukutembelee, moto ukate hicho kitu kwenye tumbo, moto ukate kate hicho kitu sasa, kata, kata kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuondolee hicho kitu, hicho kitu kiondoke, hicho kitu kiondoke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea kwa yule kijana pale, mrudishie ile hali, mrudishie ile roho ya maombi, mrudishie kwa jina la Yesu Kristo, mrudishie kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Riko manderebosika manderebo ribo shanderebosika reke shanderebosika manderebosaya riko manderebosia riko manderebosaka rabosinda katika jina la Yesu Kristo. Riko manderebosia riko manderebosaya riko manderebosika manderebosaya katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo mwingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa damu.